Halmashauri ya Mji wa Tunduma, wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe imeanza ujenzi wa uwanja wa michezo utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1. Akitoa taarifa kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, afisa mipango Belton Garigo.
Sisi kama wananchi wa Tunduma, uwanja huu tunaona kama ni sehemu kubwa sana ya uwekezaji katika mji wetu, hasa tukilenga kabisa kwamba masuala ya michezo ni sehemu ya uwekezaji na ni sehemu ambayo inaweza kapelekea halmashauri, lakini wananchi au mtu mmoja mmoja wanaweza kujiongezea mapato. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uwanja huu tutakapokuwa tumeukamilisha, wachezaji watakuwa wanatoka sehemu mbalimbali kuja kufanya michezo hapa katika mji wa Tunduma, lakini hata michezo ile ya kiserikali kwa maana shule mbalimbali, UMISHUMTA, UMISETA zitakuwa zinafanyika hapa kwa sababu tutakuwa na uwanja mzuri. Lakini wakati wa michezo inafanyika, kuna mahitaji muhimu ambayo tunajua kabisa kwamba lazima itakuwa inachangia uchumi wa mji wa Tunduma, ikiwepo malazi, kwa maana kwamba hoteli itakuwa inapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali, lakini hata mamalishe na wafanyabiashara mbalimbali pia watakuwa wanajiongezea kipato wakati michezo inakuwa inaendelea hapa. Kwa hiyo swala la kiuchumi itakuwa inaendelea kunyanyuka, na kama tunavyoona mji wa Tunduma ni mji wa kibiashara, lakini pia tuko mpakani. Tunaamini kabisa hata nchi za jirani, kwa sababu tutakuwa na uwanja mzuri hapa, watakuwa wanakuja kufanya michezo za ujirani mwema. Kwa hiyo tutakuwa tunaingiza hata fedha za kigeni katika mji wetu huu wa Tunduma. Kwa sisi mji wa Tunduma, mradi huu wa sasa tunajenga kwa mapato ya ndani kwa 100% mpaka sasa, kwa sababu sisi halmashauri ya mji wa Tunduma tunakusanya mapato ya ndani na tunataka haya mapato ya ndani tunayokusanya basi tuweze kuwarudishia wananchi kwa njia ya uwekezaji. Kwa hiyo katika mradi huu mwaka huu wa fedha huu, halmashauri ya mji wa Tunduma tulipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 8. Lakini mpaka sasa hivi tunaelekea kufunga mwaka tumeshakusanya jumla ya shilingi bilioni 12. Kwa hiyo ile ziada inayobaki tunahitaji kwamba tunapeleka kwenye shughuli za uwekezaji ikiwepo, lakini sio uwekezaji huu. Halmashauri ya mji wa Tunduma tunafanya uwekezaji mkubwa tu. Tuna parking ya malori, tuna stendi, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea kukamilisha rest house na restaurant ambayo tunaamini kabisa hata wageni watakao kuwa wanafanya michezo hapa watakuwa tunawalaza katika hoteli yetu.
Naye Tinga Ali Tinga, mhandisi wa ujenzi halmashauri ya mji wa Tunduma, amesema uwanja utakuwa na viwanja mbalimbali vya michezo.
Huu ni uwanja ambao tunatarajia kuujenga hapa na tumeshaanza uwanja wa mpira, na uwanja huu umepangwa kutumia shilingi bilioni 1. Ni uwanja wa kati wa michezo. Mazumuni makubwa ya ujenzi wa kiwanja hiki ni kwa ajili ya kwanza kutoa, kinaweza kuwa kama chanzo cha mapato kwa halmashauri, pia ni kutoa huduma za burudani mbalimbali kwa maeneo yetu ya Tunduma kama halmashauri, pia na nchi jirani za Zambia, Malawi wanaweza kutumia uwanja kwa ajili ya kuja kufanya maonyesho yao hapa ya michezo aina tofauti tofauti. Mchezo ambao tunatarajia hapa ni mchezo wa mpira wa miguu, kuna mchezo wa pete, yaani kwa ujumla ni michezo zote zile ambazo zinahusisha kwenye viwanja vingine vya kawaida vya mpira.
Kwa upande wake, afisa utamaduni na michezo Rashid Enoch Mwalugi amesema mbali ya kuongeza fursa za kiuchumi, lakini uwanja huo utaibua vipaji mbalimbali.
Kwanza nipende kumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendeleza michezo hususan ngazi za shule, na ukizingatia kwa sasa tupo kwenye kipindi cha UMITASHUMTA na UMISETA, kwa tunapata vizazi kulea watoto wetu ambao wanatoka huko, tunapata vipaji hivyo. Tukishapata hivyo vipaji tunaanza kuvilea kupitia mashuleni, ambapo sasa tunakuwa na vitalu vya michezo mashuleni kwetu. Kwa maana hiyo sasa hapo baadaye tunaweza kutarajia kupata wachezaji wakubwa sana, akina Mayele wa baadaye wanakuja kupitia vizazi hivyo na watoto hao ambao tunawalea kwa sasa. Kwa niseme tu maandalizi ni makubwa ya kuendelea kuwalea watoto wetu kupitia vitalu hivyo vya mashuleni ambavyo tunavijenga. Lakini sambamba na hivyo kwa mji wetu wa Tunduma, labda niseme tu kwa Tanzania mpaka sasa kwa mkoa wetu wa Songwe tuna timu ya wanawake ipo hapa ya mpira wa miguu. Kwa naanza kuona kabisa kwamba licha ya kuwa uwanja ndio unajengwa, lakini bado tayari tuna timu ambazo ziko vizuri kabisa.
Tangu kuanzishwa kwa mkoa wa Songwe hakuna wilaya au halmashauri iliyojenga uwanja wa michezo, ambapo mpaka sasa uzio kuzunguka uwanja wote umekaribia kukamilika. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Tunduma, mimi ni Ezekiel Kamanga kwa niaba ya Joseph Mwesango mpiga picha.